Naomba niache kwanza.
Bwana, lakini zungumzia tu mchezo kawaida tu.
Unaona ule ni mchezo mzuri? Ule unaona ni mchezo mzuri? Naomba niache.
Kwa nini kimesababisha mpaka matokeo haya?
Wewe si ulikuwa unaonyesha pale mpira? Wewe si ulikuwa unaonyesha? Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani. Kwanza kabla ya mpira sisi tukishajua kwamba matokeo
Kaka, labda usilie basi, elezea labda kilichotokea. Nini hasa kilikuwa kikwazo cha nyie kutoshinda labda?
Tunaumia sisi mashabiki na sio wachezaji. Sisi ndio tunaumia. Wanafikiri tunasema vipi kule mtaani kule tunasema Yesu nini nini Yesu nini. Unaona ni halali ile matokeo. Unaona ni halali. Haya nani na
Tatizo lilikuwa nini zaidi? Tatizo nini?
Nani ile nyekundu ni halali? Mbona ni Bombani amekubali ile nyekundu tujasema? Mbona Bombani amekubali ile nyekundu anampa kadi ya njano? Ile ni halali. Marefa ndio maana marefa anafukuza kazi kwa sababu hawako makini na kazi. Hiyo ni halali, hiyo ni halali kweli. Sisi tunaumia wachezaji, sisi mashabiki ndio tunaumia, lakini sio wachezaji.
Lakini sababu ya nyie
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Sitaki, sitaki. Naomba niache, ni hujuma.
Labda kwa nini hamkushinda magoli refa ya
Kwanza washajua, kila saa tukishapiga pale karibu na langoni, refa ananyosha kibendera. Tukishafika karibu na langoni, lazima ananyosha kibendera. Wao ni ungwana, wao ni halali. Ni halali hiyo. Sisi tunaumia mashabiki na sio wachezaji. Wanafikiri kule nikienda nyumbani nitafika vipi? Watu wamekaa kibao, mashabiki wa Simba wanaanza kunisema mimi.
Wazi offside kweli.
Ile kadi nyekundu ambayo amekiri na ni Bobani, kwa nini asipewe? Anapewa kadi ya njano. Angalia alivyomuumiza Kevin Ondani pale, kaumia mpaka leo hajacheza. Na ndio mambo mnafanyia hujuma. Akijatosha mashabiki wa Simba pale wamekaa wale wa kupiga ngoma, sisi tunakuja kukaa hapa mnatupiga vita.
Tunakuja sisi tuko kimya.
Cha msingi wanamwaga na kuna wachezaji, je, mnaangalia maskari wapo?
Wakenya ni watu ambao hawataki kuona mambo yananyooka kama yalivyopangwa. Tayari huko timu ya taifa inacheza, wamenunua tiketi zetu, wanaingia wenyewe. Na sio kwamba wanaenda kuingia, yani wanaamua kwamba wanunue tiketi ili mradi sisi wa Tanzania tukose sehemu ya kukaa, yani uwanja ubaki uchi. Tayari huko wamekubaliana kwamba mechi ya Tanzania na Morocco tunaenda tunanunua tiketi zote, alafu hatuingii uwanjani ili mradi tu uwanja ubaki uchi. Nani kama mpendi amani nyie? Mechi sio ya kwenu nani, tuachieni mechi yetu. Hiyo ni ya kwetu. Twende kama mambo yalivyopangwa na kafu nani. Haya, mmenunua tiketi zote, Watanzania tunakosa tiketi. Ili iweje?
Allah.
Wakenya. Nani, tutawanyang'anya tiketi zenu. Tunawanyang'anya. Tunakuja tunaangalia kama huna kitambulisho cha Tanzania, tunachukua tiketi yako. Kwa sababu haiwezekani mnanunua tiketi alafu mji uwanjani tunawaloga. We are going to loga you. Wakenya.
Hapa kwetu Tanzania kuna kitu kinaitwa fungulia mbwa. Baada ya kununua tiketi Tanzania kuna kitu kinaitwa fungulia dogi mama ti ti ti. Geti linavunjwa, kila mtu anazama ndani. Kwa hiyo mtachagua msuke au mnywe. Mnaweza mkanunua tiketi, tusiingie kwa tiketi, tukaingia kwa fungulia mbwa. Sisi ndo wababe wa hizi kazi. Mnaweza mnunue tiketi kwa kudhani mnatukomoa, mtatuingizia mapato, halafu tutakwenda uwanjani tutafungulia mbwa. Aha. Hamsikiaje stori zetu tukivunja geti tukizama ndani? Msidhani mmetukomoa. Msidhani mmetukomoa. Sisi waga tiketi zinauzwa zinaisha na watu wanaruka fence. Sasa msitake tutumie nguvu za ziada.
Wakenya nyinyi ni wakorofi. Sasa mlivyonunua hizi tiketi na mnasema mji mmenunua za nini jamani? Morocco mshacheza naye. Au ndo mnataka muone Morocco atatufanya nini? Hana cha kutufanya. Hata msipokuja mje tutamfunga.
Watanzania, timu yetu ya taifa ya Tanzania kesho inacheza mchezo muhimu sana. Game na Morocco saa 2 kamili usiku, game inapigwa nyumbani kwetu pale kwa Mkapa. Kama uko Dar es Salaam, kama hauumwi, hauna shida yoyote ile, kesho twendeni tukasupport timu yetu kwa Mkapa. Kama uko Dar es Salaam, huna tatizo, changamoto yoyote ya afya, Kesho twendeni tukasupport timu yetu ya taifa uwanjani kwa Mkapa. Hiki ndio kipindi ambacho inabidi tuwaonyeshe East Africa, Afrika Mashariki, sisi ni nani inavyokuja kwenye swala la mpira. Kuna makelele mengi yanaendelea mtandaoni, lakini kesho ni siku pekee ya kuwaonyesha sisi ni nani linapokuja swala la football. Tunapenda mpira, tunauweza mpira. Mapenzi ya mpira kesho yanaonyeshwa jukwani na mashabiki. Uwezo wa mpira kesho utaonyeshwa uwanjani na timu ya taifa. Timu ya taifa ina wachezaji 11. Lakini ili kupata matokeo, ili kushinda, inahitaji kuwa na wachezaji 12. Na mchezaji wa 12 ni wewe hapo shabiki. Kesho twendeni kwa Mkapa. Kesho twendeni tukashangilie. Hifadhi kelele zako. Yaani leo ukiwezekana usikuwa bubu, usiongee leo. Kesho saa 2 kamili usiku kafungulie pale kwa Mkapa, tukafungulie, kapige kelele, kaongee. Leo usiongee na mtu kabisa leo. Hifadhi sauti yako kwa sababu kuna matumizi nayo kesho tukijaliwa kuamka wenye afya njema. Let's do this. Hii ndio time ambayo inabidi tuonyeshe East Africa sisi ni nani na kwa nini tunapenda mpira. Kesho tukutane kwa Mkapa. Inawezekana huna simu nzuri pia ya kupiga picha kwa sababu kesho tunataka kutunza kumbukumbu za matukio muhimu. Wakati ambapo Mkapa imejaa watu, kesho tunataka tuwe na kumbukumbu muhimu. Njoo dukani kwetu sasa hivi. Una pesa, njoo dukani. Tutakukopesha simu. Na uzuri kuelekea kwenye hii game kesho, maana game ni saa 2 usiku. Njoo dukani kesho mapema saa 1 asubuhi pale Sky City Mall, Apple Way Service Center. Njoo dukani, ulizia duka linaitwa Apple Way Service Center ukifika pale Sky City Mall. Ukifika dukani waambie nimewaambia wakupatie hii simu iPhone, unataka iPhone yoyote kuanzia 11 mpaka 16 Pro Max kwa mkopo. Ila uje na asilimia 40 tu na kitambulisho cha NIDA. Asilimia 60 utailipa kidogo kidogo kwa muda wa miezi 3 mpaka miezi 6. Chukua simu yako kali, twende kutaifa kwa Mkapa, tukutane tukashangilie timu yetu tukiwa na kumbukumbu nzuri ambazo tunazipata kupitia simu yenye quality, iPhone. So let's do this guys.
Jamani, people of Kenya, Kenya of people. Mmeshamaliza kununua tiketi lakini mmeshazimaliza? Tiketi za mechi yetu ya Morocco na Tanzania ambayo ni kesho na imeshafika ni kesho. Mmeshamaliza? Maana ila sema nini Wakenya mna roho nzuri sana. Mimi nimewapenda kitu kimoja. Yaani mna morali. Mna morali, mmeamua kutubrand, yani mna brand mechi yetu. Yaani kuliko kubrand mechi yenu, mna brand mechi yetu. Sema nini? Hongereni sana. Mnatusaidia maana mjue taifa letu tuna deni. Sasa mnavyotununulia nunulia hivyo sisi bila kununua si wenyewe mnanunua wenyewe, mnakuwa mnatusaidia. Kulipa deni hata asilimia 5 hivi za deni na zalikaisha. Safi kabisa. Mko vizuri Kenya. Kenya people. Endeleeni ziishe hizo tiketi. Nunueni tiketi sisi tutajaa kesho kwa Mkapa. Waangaliaji tupo. Mnafikiri eti Kenya wengine wanasema tuna haki hadi redio zote ziongee Kiingereza, aliyekwambia nani wewe? Tunajaa uwanjani, yaani ile Mkapa inashona. Niambie kesho Morocco, yeye Morocco tunamshona. Tunampiga hivi. Sema nyinyi mnaendelea tu. Hey, lakini niambie mwisho wa siku mtapata aibu ya bure. Wakenya, mwisho wa siku mtapata aibu ya bure. Mtajidhalilisha nyinyi wenyewe. Unaona? Mimi nawaambia ukweli. Wakenya, kesho Morocco. Uzuri ni kwamba nyie ndo mnaanzia kucheza. Mnaanzia kucheza nyie. Afu sisi saa 2. Na maana sisi tunacheza tunajua nyie matokeo yenu mmepata ngapi. Tunacheza tunajua kama mmetoka au mmo. Kwa kama tukijua mmetoka, Morocco kesho anakufa goli 3. Tukijua mmo, Morocco tutamhurumia tumpige goli hizi 2. Nawaambia tena. Kwa mimi niseme pongezi sana maana mna brand mechi yetu. Kesho tunacheza. Bana, people of Kenya, asanteni sana. Endeleeni kununua tiketi ziishe. Kesho hata chizi akikatiza pale uwanjani, akikatiza tu anaingia uwanjani tunajaa. Watu 40,000 ngapi kwani ni wengi? Asanteni sana wa Kenya. Endeleeni. Continue. Asante.
Tafadhali.
Tafadhali wa Kenya.
Tuomba.
Tafadhali.
Kutoka ndani mwenye mtima.
Mamia Suluhu, tusaidie.
Tiketi zetu
tunataka tiketi tuweze kwenda kuona mpira wetu,
tuweze kuona kandanda.
Kandanda ya Kenya na Tanzania.
Ndio.
Tunataka kwenda kuona, mtupe tiketi zetu.
Tafadhali.
Wa Kenya mnunua tiketi zote.
Wanunua zote jamani.
Iko sawa.
Sasa mfanye aje? Hebu rudini na kizungu sasa.
We are saying We are saying
Kizungu? We are
let me Let me zungumza.
we are ama we want.
Let me zungumza. Because we tunasema hivi
we want ticket.
We are saying We are saying we are hizo Kata hiyo
Yes, we go we have kandanda.
tutaona kwa TV pale.
Sisi ni kama tsunami Tanzania. Tena naomba niongee kwa kusimama. Hii taarifa iwafikie Wakenya kokote mlipo. Wakenya kokote mlipo. Tanzania ni kama tsunami. Tanzania ni kama tsunami. Kununua tiketi zote haisaidii. Kuanza kufanya fitna haisaidii. Kipigo kipo pale pale. Tutampiga Morocco kesho, na baada ya kumpiga Morocco kesho, nyinyi fanyeni kazi yenu na Madagascar huko. Alafu tuje tukutane tuonyeshane nani kidume. Kwa sababu kununua tiketi sio sababu ya kufanya sisi tusimpige Morocco. Tunampiga Mwarabu mapema sana. Na tuna sababu mbili za kumpiga Mwarabu. Sababu ya kwanza kumpiga Mwarabu, kwanza tunalipa kisasi. Wal kisasi haki. Uongo kweli? Kuna ndugu zetu walifanyiwa kule Afcon, mnakumbuka? Mnakumbuka Afcon ndugu zetu walichofanyiwa? Mnakumbuka? Kwa hiyo sisi tunaenda kulipa kisasi kwa Afrika wenzetu ambao walitendwa kule tumeenda Cote d'Ivoire. Tunakwenda kulipiza kisasi. Haijalishi wana wachezaji wa ndani tupu, kwa sababu ni CHAN. Sisi tukimfunga tunajua tumemfunga Morocco.
Serikali imetimiza wajibu wake na bado inaendelea kutimiza wajibu wake. Wizara wametimiza wajibu wao na bado wanaendelea kutimiza wajibu wao. BMT hali kadhalika, TFF wameendelea kutimiza wajibu wao. Wachezaji wanakwenda kutimiza wajibu wao kesho, na sisi mashabiki twendeni tukatimize majukumu yetu kesho. Na kwenye mechi ya kesho kila mtu aje uwanjani ataingia, hakuna atakayebaki nje kwenye mechi ya kesho. Yoyote atakayekatiza maeneo ya Benjamin Mkapa ataingia uwanjani, yaani hakuna mtu atakayebaki nje. Wale ambao wananunua tiketi, sisi tunawaambia waendelee kununua tiketi, lakini tiketi watanunua wao, uwanjani tutaenda sisi. Hiyo liko wazi. Kwa hiyo kama wananunua waendelee kununua, na sisi tunawahimiza waendelee kununua.
Sasa nyinyi wa Kenya mnataka kutushindana na sisi wa Tanzania, mtatuweza? Mtaezea wa Tanzania nyie? Mtaezea wa Tanzania nyie? Tumewapiga kwenye siasa, tunawapiga kwenye football, tunawapiga kwenye mziki, tunawapiga kwenye maisha ya kitajiri. Nyie mtatuweza nyie? Mnakwenda kununua, mnaenda kununua ticket, mnafikiri mnatukomoa Tanzania. Nyie mnatuweza sisi? Mtafanya tuwapige, tukutane nyie tuwapige kweli kweli. Kesho tunamnyosha Morocco, habari atawapeni. Nyie mtaezana na Tanzania, nyie mtaezana na sisi? Wewe Furung'ong'o utaezana na sisi? Nyie watoto wa Kisumu mtaezana na sisi? Nyie Wakenya nyie, you playing with fire. Behave yourself please, I beg you. This is Tanzania. It's Africa, the leading of East Africa. Don't you know that? Call me DC Mwijaku, expensive life.
Wakenya, tunashukuru sana kwa kutupa Morocco kama maua na tumewafurahia kwa sababu siku ya Ijumaa tutaenda kuwaonyesha jinsi ya kuwafunga wa Morocco zaidi ya goli moja, okay? You guys don't know anything about our defensive line. You know nothing about Mohamed Hussein or Shomari Kapombe, okay? You know nothing about our attacking line. You know nothing about Clement. You know nothing about Faisal Salum. We have the best squad ambayo katupeleka to the finals, okay? And not just the finals, to take the trophy itself. So on Friday, watch the game with us. Tunakuonyesha jinsi ya kufunga zaidi ya goli moja.